What's up, my people? Welcome back to our YouTube channel. This is the Journey Series show, and it's your boy Double BJ, they call me Big Boy Jesse, Pablito Jesse Julius Mucheni, and we are still here on the grounds of JKUAT. And I have a number of students whom I want to interact with to tell us about the event, what are the expectations with the event, and how they feel towards the event. And with me, there are some beautiful girls here.
Hata mimi kuna mahali nitaweka kizungu definitely. Like that.
Naitwa Dorcas.
Dorcas.
Dorcas Mwaka.
Dorcas Mwaka. Unafanya kosi ipi?
Nafanya BSc Entrepreneurship.
Naitwa Esther, Esther Ndanu.
Esther Ndanu.
Yes.
Unafanya kosi ipi?
Bachelor of Mass Communication.
Wewe mtu wa mass communication unaogopa hivi kamera hivi?
Siogopi, mimi ni mwenzenu.
Naitwa Daisy Pamela Nafula.
Nafula. Nafula kwani Nafula jina yake wakili.
Nafula wa Kilifi, Nafula wa Kilifi.
Unafanya kosi ipi?
Nafula wa Kilifi, nafanya corporate communication.
Onyi wote mwatoka Kilifi.
Yeah.
Corporate Commission nani mwaka upi?
Tadia.
Tadia. Wewe ndo bazenga wao wote hivi.
Mi ndo mama yao.
Sasa hivi nyinyi wewe kama specifically wewe una expect nini kwenye event?
Mi chenye kimenileta huku, yani tunataka tu event ibambe. Hiyo yani ndo muhimu. Seti nimetoka kwa nyumba alafu nikuja huku niboeke. Mi nataka ni vitu moto moto, yani vitu vya kufurahisha, vya kubamba.
Vitu vya kufurahisha. Na wasanii wepi una expect wakuja ama ni umesikia fununu kwamba ni kina nani wanakuja?
Nimesikia nini twajo Mejja ndo anakuja. Kwa hivyo huyo ndo najua kwa kiusasa, huyo ndo najua peke yake ndo yoaja.
Na ni ngoma ipi unaipenda ya Mejja?
Pewa. Hiyo ya pewa si upewa.
Ya kata maji.
Hiyo ndo naipenda sana.
We una expect nini katika event?
Mi number one na expect hiyo tujue nani Mr. and Mrs. JKUAT, nataka kuona venye wana model nini nini. Alafu ya pili Okonkwo tumalizie show, tubambike, tuende nyumbani kama tumeridhika vizuri.
Tuamalizie siku sasa. Unapenda ngoma yake ipi?
Hiyo hiyo pewa, alafu na karibu Kenya.
Na mnapenda pombe sana nyinyi.
Hatupendi pombe, ni nyimbo, hatujafuata pombe. Tungekuwa tushanunua pombe kule, sasa tuko na
Onyia mkati maji.
sisi tuko fiti tu, tuko tu sawa.
Wewe una expect nini?
Na expect kuona models wakicatwalk, wakue crowned. Alafu kujibamba tu pale kiasi. Hizo tu ndo naweza.
Umesikia kuna Mejja na Kam. Wewe pia unapenda lewa?
Siwezi sema na nimengoja tu nimuone. Hiyo tu ndo naweza sema. Nataka tu kumuona in person.
Oh.
Lakini kusema mi wasisikizi nyimbo zake vile.
Unapenda za nani wewe kile?
Napenda za nani? Za Eunice Njeri.
Eunice Njeri, wewe ni mtu ambao mtu wokovu eh?
Sana.
Kanisa ipi?
Kanisa yenye naenda. Naenda tu hapa CU, lakini nikiwa nyumbani huwa naenda Soul Harvest.
Oh, Soul Harvest. Na sasa wewe, what do you think, why do you think this event is so important or very much important here kwa shule?
Iko important kwa sababu lazima shule at least jamani ijifurahishe. Unajua toka corona ianze hakuja kuwa na events zingine. Sasa shule imekaa hivyo kwa boesha, at least yachangamsha watu at least.
Wewe ni mtu ambao unapenda masherehe hivi.
Napenda lakini si sana kwa saa hii venye corona ilipokuja, sherehe nkaziweka kando.
So wewe pia corona imekuwa affect vingine.
Imeni affect kwa mambo ya sherehe juu hakuna sherehe zenye nataka kwa saa hii. Ma house party na mimi sipendi ma house party sa.
Wewe unapenda zile za club ama zile?
Bana zile za klabu pale ukakate mauno vizuri ukiwa fiti usumbuliwi na mtu, si ma house party mara kiateka mezima stima nini hivyo.
Na hivi wewe ambao unafanya mass communication, unaonelea vipi event ina uhusiano upi na nini course yako?
Oh, na kozi yangu. Mi naweza jipeleka pale nikaanza kuuliza wale ma models.
Nini ilikufanya ukuwe motivated kujoin hapa? Una advise nini wenzako ambao wanataka ni mamodel lakini hawajui venye watapanda juu, venye anaweza wa advise wafanye ndo wafike pia hapa. Na mimi nitawahoji hoji tu, nichukue tu mambo kadhaa kwao.
Baada ya event hivi sasa.
Si sasa nishawaona, nimeona huyu ni model namfuata polepole nini.
Mm.
Hivyo pia.
Na kando na masomo unafanya nini ingine?
Kando na masomo, tuna biashara zetu kama hivi hapa Gate C. Mnaweza kutufata, twauza viazi karai, mambo ya kule pwani, kaimati kaimati, uji wa ngano. Pale Gate C, Chris House.
Mambo ya uswazi.
Chris House unapiga oda yako tunakuletea vizuri.
Ni nyinyi mna run hiyo business?
Sisi wenyewe, hakuna mtu mwingine, sisi wenyewe.
Hivi mkiwa hivi watatu.
Tukiwa hivi.
Sasa nani mwenye nani mkubwa wa hiyo business mkiwa hivi watatu hivi?
Hakuna mkubwa, unajua ni partnership. Sasa sote shares ni the same.
Unajua partner lazima Shares na kwa same, lakini kuna ule mwenye ana coordinate sasa.
Kila mtu ako
Sisi tuko sawa, hakuna eti mkubwa nini nini. Tunajicoordinate. Mwenye ako, wajua tuko shule bado. Mwenye ako shule hiyo siku tutamu excuse. Ile siku ukiwa nyumbani pia utachukua usukani, wapata. Sasa tuna
Na ikakuwa vipi mkaanza hiyo event, hiyo business sasa?
We, huku shule msoto is real.
Comrade.
Huku basi kusota ni kitu chenye kiko, si ati ni story. Na pesa yenye wapatiwa kutoka nyumbani ni pesa iko budgeted. Sasa vitu vingine vyako vya kando haviko ndani ya ile budget, lazima ujitafutie.
Tutamwomba nani pesa na mikono tunayo? Si afadhali tujitume wenyewe? Sasa hapo sasa.
Wale madada wa tunaona madada kutoka, sisemi ni wa hapa JKUAT, lakini shule zingine unapata kwamba wanajihusisha na mambo mengine ya kupata hela kama hii mambo ya masponyo, mambo na nini. What is your take on that?
Personally, I think that as long as I've got the ability, there is no need for me to be dependent on someone else. Niko na mikono, niko na miguu, akili ninayo, naweza jituma. Mbona niende nikalale na kibabu ati manake kitanipatia pesa? Mwanzo pesa yenye ume earn mwenyewe iko na utamu kushinda pesa yenye ume squeeze from someone. So the joy in spending money that I have worked hard for is just something that can't be compared. So hiyo tu ndo inanipush. I'm like, tuko hapa, tuko hapa mpaka kieleweke. So I enjoy doing something to earn my own money.
And so I can see you people, you are still students and you are also at the same time running a business. Well, what do you have to tell the youths out there ambao wenye pia unaona wanashindwa yani kujihusisha na mambo mengine ili kutafuta fedha? Planning you having a business, mmesema mnauza makaimati, mnauza chips fries ile
Uji wa ngano.
Viazi karai.
uji wa ngano. Kuna uji wa ngano kweli? Hebu unaweza eleza nini sasa?
Miche naweza waambia kama vile mimi mwenyewe nafanya kozi ya business, mi naweza waambia yani kutafuta pesa huku nje si ngumu, na si eti mambo na capital nini. Kuna mali kwingi tu waweza pata mkopo, loans hivyo, ukakuja tu na business idea yako fiti, ama kama waona hiyo business idea maybe uko na unashukushuku mahali kwamba haiwezi kuwa, waweza tafuta mtu mwenye yani katika sekta ya business yuko juu, ukatafuta mawaidha kutoka kwake akuelezee hivyo. Afu after hapo utafute tu njia yoyote ya kutafuta hiyo capital, kama kukopa tu mahali hivyo. Afu useti tu business yako na we mwenyewe ukuwe tu ile determined, ukuwe tu ready kutake hizo risks. Ukuwe tu hardworking na pia umweke Mungu mbele. Alafu mambo yako tu yatafanikiwa kuliko ujiunge na vitu zingine, mara wizi, mara wasichana wengine mfate ma sponsors, hiyo haileti show nzuri. Wafaa ukue yani ung'ang'ane ndo at least in future utakuja kwa mama, mababa, watoto wako wakuwe na kielelezo kizuri, yani watakuwa wanachukua kielelezo kizuri kutoka kwako.
Lazima simu basi. Na staki mamisko. Lazima simu basi. Yo, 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 Juja ni aje manzee? Nasikia Juja manzee mnapenda masanse sana, lakini mimi sipendi Bayo na Kem bana.
Wapi kelele ya Bazenga Dadi? DJ.
Ati Bazenga pendi Bayo na Kem bana. Sio ni blanda jo.
DJ.
DJ, ngoja kwanza DJ. Ati nasema woi woi woi.
John Kubaya.
John Kubaya, John Kubaya, John Kubaya. Msupa oti ndani Germany.
John Kubaya, John Kubaya, John Kubana sema woi woi woi.
John Kubaya,
John Kubaya, John Kubaya, John Kubaya. Kairetu msafi Mota Dura Shigoma. John Kubaya, John Kubaya, John Ku DJ.
Wapi kelele ya Bazenga Dadi?
Kwa majina ni Papa Fadela warazi usukaniaje nilipenya. Nikikafunga leo na sepa ambia wasoro I'm gone till December. Nini Miracle baby nasema mokoro wa mia shika mimba kwa kesha. Kuna msela alijifanya sele kwa shika stock yote katinga the wera. Kuna shughuli itakagi mbogi. Bado kifo ibishagi hodi. Nilichokanga na window shopping. Siku hizi wananipa nivalie the clothing. Papa Fadela kile imebaki ni kujengea. Papa Fadela kile imebaki ni kujengea.
Two.
Na usiache ndula nje na unajua tuko Juja Amerika wewe.
Juja.
Si uongo napenda wasi. Si uongo napenda wasi. Niko Juja na tuni mori after Disney. Na staki ma. Lazima simu ndo si. Lazima simu ndo si. Na staki ma. Lazima simu ndo si. DJ, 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 kwende hizo hapo bana, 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 bana. Kama jua hii manze, kama jua hii. Twende, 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 staki ma miss call. One time. Si uongo napenda wasi. Niko lojo na mimi ni wa. Juni mori after Disneyland. Hey, na staki ma miss call. Lazima simu ndo si. Lazima simu ndo si. Na staki ma miss call.
Nawe sasa hivi kuna ukiangalia madada wengi wakati wa sasa ama vijana wengi hawataki kujihusisha na mambo na mapenzi, yani wachukulii mapenzi kama priorities siku hizi. Yani wewe unaona ni nini ambacho kinawafanya wao kwanza kuwa na uamuzi kama huo sasa?
Kwa nini hawachukulii mapenzi serious?
Siku hizi.
Oh, si wakati wetu hatujafika. Unajua mapenzi yana umri wake. Sasa hii tuna focus na majority, masomo, kutafuta life, yani hiyo kuinvest nini nini. Kama hao wamekuja kumodel hapa, ni talanta hiyo wanakuza. Baada ya yote ndo sasa watu watajihusisha na mapenzi. Unajua mapenzi ni wewe una lengo fulani ambao ni ndoa. Ukianza sasa hii kumaanisha unataka ndoa. Kwa hivyo inafaa uanze saa zile usha achieve kila kitu chako, ndo uanze na mapenzi, ndo ufike kwa ndoa, ndo uendelee. Lakini sasa hii haifai. Sasa hii si umri wake. Sasa hii fuata tu priorities kulingana na umri wako, masomo, nini hivyo.
Na nini unaonelea kile ambacho kinasababisha watu kuanza kuwa na mtafaruku ama ile kutoelewana ama ile vita, yani ile tunaita kwa kizungu gender based violence katika mandoa za siku hizi ama uhusiano wa siku hizi? Unapata watu wanauana, watu kutokana na mapenzi.
Oh, kulingana na venye nimesikia, ya kwanza heshima. Kuna utapata hawaheshimiani, ndio maanake wengine watu walipigwa mashoka nini, heshima ile wanasema nini, cheating. Ukicheat kwa mwenzako hiyo si heshima, kumaanisha hujamheshimu mwenzako. Waona mambo kaa hayo ndio wanafanya wanakosana sana sana, huwa ni cheating sana sana, ndio maanake wanakosana. Saa ingine huwa ni misunderstanding, kusikiza umbea nini, si ukweli, lakini wewe umekuja tayari ukaanza kuleta mtafaruku, ukaanza kukosana na mwenzako, ndio huo, ndio hiyo tayari mshakosana. Kwa hivyo misunderstandings, kutoheshimiana, hivyo. Alafu pia kukosa pesa pia kwa wanaume nitafanya tu
Na hivi wewe, how do you treat cheating generally?
Cheating. Cheating is something of a high degree of disrespect. Maanake sasa uko na mtu hapa, alafu uenda tafuta nje. Huyu hana nini chenye huko nje kiko, na kama huko nje kuna vitu, why are you with this one in the first place? Si uachane tu na yeye mara moja kwa amani, uende ukatafute chenye watafuta huko nje. Maanake si vizuri uenda na nini huko nje alafu warudi hapa ndani wajifanya as if nothing happened. Hiyo ni disrespect nyingine yenye hata haina mwenzake, iko tu kivyake on a very high level. So cheating is disgusting, by the way. I hate cheaters. Goodness, I hate cheaters.
Lakini si inaambiwa kwamba unaweza azima jembe lakini shamba huwezi azima.
We, sasa mimi misemo kama hiyo I don't subscribe to. Unaona? I don't subscribe to such sayings.
Sasa hapo siwezi kubaliana na misemo kama hiyo. Kuazima jembe lakini shamba huwezi azima. Hilo jembe nili lime hili shamba. Waona, litaenda lima shamba lingine kule likapate shamba la mawe.
Usilime shamba lingine.
Likienda liende kabisa.
Likienda kulima shamba la mawe kule laharibika, waona. Sasa kama litaenda liende kama limeenda, lisirudi hapa kwa hili shamba hili. So hakuna kitu cha jembe litoke shamba la baki. Sielewani na maneno kama hayo.
Sawa. Na mwisho kumekuwa na hizo tetesi za kwamba kuincrease fee. Sasa tukimalizia mambo na kuincrease fee, mmesikia hiyo habari?
Hiyo kuincrease fees sasa hapo hawafanyi jambo zuri kabisa, kwa sababu hapa shule si kila mtu mwenye anatoka kwa familia yenye yajiweza. Kuna wengine wanatoka kwa familia zenye hawajiwezi, wazazi wao hawana kazi hivyo, ama wengine ni mayatima na wenye wanaoangalia hawako hivyo committed kuangalia sana. Sasa kama mimi venye nitasema ni hizo fees waziache venye zilikuwa ziko. Kwa sababu kama saa hii venye ziko na bado kuna wanafunzi wengine hawawezi fika kulipa hizo fees. Kwa hivyo haina haja ya kuongeza, kwa sababu wakiziongeza watafanya watu wengi wa drop out hivyo, afu wao ndo wataanza kulalamika tena baadaye kwamba sijui vijana wa siku hizi wameingilia sijui wizi nini, na hao ndo walisababisha kwa kuongeza fees. Kwa hivyo chenye wanafaa wafanye, waache hizo fees ziwe penye zipo.
Wasiongeze kabisa.
Wasiongeze, hata wakizidi wazipunguze.
Mmesema mna run hiyo business inaitwa aje?
Haina jina kwa sasa.
Iko place gani?
Get C tu.
Get C hapo tu nje immediately.
Hapo Chris House wanaweza kutafuta Chris House, hapo twapika kila kitu, viazi karai, makaimati, mabajia, uji wa ngano, pilau, hata biriani pia ukitaka waweza tuweka order, sema mimi nataka kupika Uswahilini, sio huko ndo mambo yetu, mpaka nazi tuko nazo.
Vyakula vyote vya Uswahili. Sasa nyinyi huwa mna balance aje masomo na kazi sasa hiyo ya upishi sasa hapo kwenye
Venye nimesema leo utapata huyu yuko shule, sisi tuko free. Kwa hivyo sisi ndo tuwajibika. Labda akitoka shule atamalizia zile zenye hatujamaliza. Alafu pia mambo kama pilau pilau hivi, si kila siku unapika, maanake si kila siku kuna time, specific days. Hata hivyo viazi si ati tutapika kila siku. Si kila siku. Leo wapika, kesho upiki. Ya depend na orders. Kama orders ni nyingi, mbona uache pesa ziende?
Chapa kazi.
Lazima tuta create time hii kazi ifanyike.
Comrades wale ambao mnawatch hapa ni madada kutoka hapa JKUAT, na kama unataka kukula, tumesema vyakula tamu kabisa na ni safi, free from cholera, COVID na hiyo magonjwa mengine, ni hapo Gate C mnaweza wapata. Na tulisema kama unataka kuadvertise anything of you have a business idea you want to advertise, uko na event ama uko na church service ama any conference unataka kuadvertise, there are people you need to work with them. Those are the White Wolf Designers, wale ambao watu wanatengeneza flyers na posters, wanataka kutengenezea kitu safi kabisa ya kuweza kuadvertise. Hebu mna nini gani ya mwisho sasa ambao mnataka kuambia viewers?
Chenye taweza kuambia viewers, hayo yote yenye tumeongea watilie maanani. Kama mtu anjikalia sahi, ye ni comrade, wangoja tu atumwe pesa na mzazi eti, hiyo haifai. Wajua sahi miaka enda mbio, kidogo kidogo tutajipata tunatoka hapa na maisha huko nje ni magumu. Sa kwa wakati huu wenye wako na uwezo, kuna HELB nini, hizo pesa za HELB asizimalize na sijui containers, kunywa pombe nini. Wakati kama huu, yani hizo pesa kidogo kidogo zenye wapata, weza shikana na mwenzako mwingine, wawili watatu, mkakaa mkakuja na idea tu fit, alafu muifanye. Wale after hapa mweza, yani hiyo idea za kuwa kubwa, hata hautahitaji tena kuajiriwa. Wajua huku nje tayari kupata kazi ni ngumu. Kwa hivyo tayari ukianza kitu sahi, hata ukimaliza fourth year kama hujapata kazi, tayari una kitu chenye cha kusaidia. Uko mbele tayari, maisha yanakuwa nyororo.
Nyororo.
Mi naweza sema kwa sababu tuko hapa JKUAT, watu wapende masomo, wapende Mungu na wajiendeleze. Usikalie talanta, tumia talanta kujiendeleza, kujikuza. Tukiendelea hivyo maisha yatakuwa vizuri na alafu tupendane tu soteni.
Mi ningesema watu wakuwe responsible. Fanya kila kitu na kiasi. Unataka kujibamba na kiasi. Unataka, yani uwe na kiasi kwa kila kitu.
Kiasi cha haja.
Si ati ufanye kitu mpaka wajua ukifanya kitu kikipita kiasi kimekuwa upuzi sasa. Si tena kujibamba, umekuwa ushenzi ule. Sasa fanya kitu na kiasi. Hicho kiasi kitakusaidia angalau mambo mengine hayatalemewa sana. Maanake ukiegemea upande mmoja sana, kwengine mambo yanaharibika. Kwa hivyo ukifanya mambo na kiasi unapata muda wa kufanya mambo mengine. Sasa tupende pia masomo hapa. Tuache kukopi kopi mitihani.
Tuache kopi mtihani. Wewe mwenyewe hujai kopi mtihani?
Mimi sijawahi. Naogopa mimi, yani huwa naona nikishika tu hivi nishapatwa. Sasa hata afadhali nijikune kune kichwa peke yao.
Shapatwa.
Haya, wanaotazama hii video tunawaomba mlike na msubscribe. Mkifanya hivyo mtakuwa mmefanya jambo la maana sana. Msikose yani. Hiyo ndo chenye nawahimiza, msikose kulike na kusubscribe. Asanteni.
Mimi naweza wahimiza mtoe comment zenu hapo, mtoe maoni yenu venye mmeona hii video iko, mseme wapi kuna shida, wapi kusawa, na wapi pia mmependa jambo lipi, mmekubaliana na sisi, lipi mmepingana na sisi. Tutashukuru kwa maoni yenu, msisahau kutoa.
Mimi ningewaambia share the link to this video, kwa sababu huwezi jua ni nani alikuwa anatarajia kusikia hayo maneno kutoka kwetu yaweze kumtia nguvu ama kumgeuza. Sasa share hiyo link, huwezi jua pengine utakuwa saidia mtu mahali. So share the link, tusapotiane, manake form siku hizi ni kusapotiana, ni support ni kusupport. Tunaweza patana kwa mbele mbele in future tutake kusaidiana. Kwa hivyo just share the link na utabarikiwa.
Kabisa. Na mnapenda Mungu sana, mambo na kubarikiwa, kubarikiwa. Uko poa sasa. Mwambie bye bye. Guys, it has been amazing and amazing and amazing time here in Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology here in main campus. And we've been here doing some interviews with students and some of them are directors and also the directors of event. They are having an event today here, event of Mr. and Mrs. JKUAT here on the grounds, that is Pavilion, the graduation square, and they're doing some amazing things here. And I can see there are so many students who have had, they are doing businesses, and some of them are even involved in the ambassadorial deals out there. And remember to like, comment, leave a comment in the comment section. Remember to subscribe, because we have so much that is aligned for you. And so for the interviews, the next interview that we're going to be having here on our channel, kindly press that notification button so that you receive it on time. With me here, Pablito Jesse Julius, and with my cameraman, Brian. It's been amazing also to have you here today. And for everyone who've interacted, thank you so much, guys. And to even guys, Kina Norbert, Kina Vincent, and all the crew back there, thank you so much, guys, for being with us and ensuring that this channel is turning into success. And if you have any story you want to impact with the youth, guys, remember you can also reach out to our social media handles, that is at Facebook, Instagram, or Twitter at Pablito Jesse Julius. Email at jessejulius01@gmail.com. You can talk to us, and then we can reschedule on when to have your interview on board. So guys, do have a lovely day ahead. Remember to stay tuned on our channel, sanitize, and always keep that social distance with your friends. Let's curb this coronavirus. Bye bye.